Ya kiti chako cha rehema tukisema Mungu wetu unastahili. Asante kwa sababu ya kutupatia siku kama ya leo na asubuhi iliyojaa baraka zako, kila mmoja akiburudika kwenye baraka zile. Bwana wetu ushukuriwe, uinuliwe juu, uheshimiwe, wewe uliye Baba wa milele, katika jina la Kristo Yesu. Tunakubariki mfalme wetu, tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Tunaweka mtumishi wako mbele zako anapokuja kusimama mbele zetu, ili atuletee neno kutoka kwako katika jina lako takatifu. Asante kwa sababu umemtayarisha na umempaka na umemleta mbele zetu, na sisi tumeingia mbele zako ili kila mmoja aweze kupokea kutoka mezani mwako Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi. Mioyo yetu i tayari ili tuweze kupokea kwako katika jina la Yesu Mwokozi. Mtumishi wako ukamuinue, ukambariki Bwana, kanene maneno makusudi ya moyo wako kupitia kwake Mfalme. Nasi tumejiweka tayari, Roho Mtakatifu akitawala, akizungumzia kila moyo katika jina la Yesu. Shuka kwa njia ya kipekee Bwana, ili uweze kugusa mioyo yetu. Tunakubariki, tunakuinua, unastahili ewe Bwana. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu ili upate nafasi yako katika nyumba hii Bwana, walio chini, walio wagonjwa, Bwana ukawainue katika jina lako takatifu. Nasi tuko tayari, Roho Mtakatifu zungumza nasi katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Mwokozi tunaomba.
Amen.
Sote tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen. Na kupa nafasi ya kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa njia ya mazuri makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Asante, asante mtumishi wa Bwana.
Amen. We may stand up in the presence of God. It is still Christmas season, isn't it? Isn't it? Merry Christmas. Why don't you just go around and wish 10 people, if not more, Merry Christmas with a big smile? Put a big smile on your face, please. Tembea hapo, mwambie mtu Merry Christmas ukiwa na smile. Sikia, nasema smile ya kufunga mwaka, ile ya kufunga mwaka. Toa yote kwa sababu hii mwaka inaisha. Mwambie ni smile ya mwisho ya 2024. The next smile you shall see, and is a brand new one, 2025. Wish someone very Merry Christmas as we grow closer all to ending in 2024. Yes, mwambie umebarikiwa, umebarikiwa, ndio Bwana akakuruhusu ufike pale. Merry Christmas. Mwambie Merry Christmas, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Bwana ame make sure amekufikisha hapo, ame make sure umefika hapo, na ana mpango akuvushe. Yes, he wants to do it again. He will do it again. Merry Christmas. Merry Christmas, sir. Merry Christmas. Amen, amen. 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 Hata Happy New Year iko karibu sana. Sasa tunafurahia Merry Christmas tukishukuru Mungu. Amen. It is good to be in the house of the Lord. Isn't it? We may get seated in the presence of God. Amen. Tunaweza keti uweponi mwake Bwana. Niwasalimuni sasa, hamjambo? Hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, tarehe 29 Mwaka wa Disemba ya 2024 ndio wiki ya mwisho ya mwaka huu, the last Sunday of the year, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile tuko hapa. Kuna wengine wetu ambaye pia wamesafiri, baadhi ya wale wamesafiri tumezungumza na wao, wanaendelea vizuri kusherehekea. Na asubuhi nikiwa hapa juu ofisini, hata wakati nilipotoka nje, tumezungumza na Elder Peter Kipkoech, mzee wa kanisa, na ametuma salamu, zipokee. Tafadhali pokea salamu za mzee wa kanisa. Amina. Pia ninazo salamu za mchungaji anaitwa Reverend Peter Ndogo. Yeye ni senior pastor wa local church ya Maela, ni mzazi wake Pastor George. Jana usiku akatuma salamu za kanisa, usipokee. Pokea salamu za huyo mchungaji. Amina. Mimi nina neno fupi ili tuwe na nafasi ya kushukuru Mungu. Hata ibada hii vile tulianza asubuhi imekuwa ni ibada ya shukurani, ndio hata tumekuwa na kipindi kirefu ambacho tumeendelea kuwa mbele za Bwana, kwa sababu ni hiyo tu, ni hiyo tu. Mtu mkubwa kukushinda, kama amekufadhili, amekufanyia kitu ambacho hawezi kumlipa, what do you do to him? What do you do to him? Si unasema ni asante? Hata mdogo, hata mdogo, lakini sasa tuna Mungu ambaye ametubeba siku hizo zote, ametusaidia, ametusaidia kuona this last Sunday of the year. Hivyo sitakuwa na maneno mengi, nitakuruhusu wewe na mimi tuwe na nafasi ya kusema ni asante kwa yale mambo Bwana ametutendea kwa fadhili zake. Tusome Zaburi 103. Baadaye tutasoma Zaburi 116 mstari wa 12, ndio tulisomewa na dada wetu asubuhi. Baadaye tusome Zaburi 118. Sio zaburi nyingi ili ninene maneno mengi, ni wewe utanena maneno mengi ya shukurani mbele za Bwana leo, kwa sababu ni vizuri, ni vizuri kufanya hivyo. Zaburi 103 mstari wa kwanza inasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mwanazaburi anakumbusha nafsi yake yale matendo Bwana amemtendea. Na siku ya leo wewe na mimi pia tuko mbele za Bwana. Kuna mambo tumetendewa na Bwana, tungependa leo asikie. Hakuna mtu atakusemea. Every one of us here is ni mkubwa kiasi cha kujua ni nini ametendewa. Unajua, wakati mwingine tunakuja kanisa tunanyamaza tu, hatuna maneno, tunanyamaza kimya, lakini hatutaki kunyamaza kimya tukimaliza mwaka. Kuna mambo mengi sana. Sikia huyu vile anavyosema, tulisomewa na madama akiongoza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake? Sorry, nirudie. What shall I lend, what shall I render unto the Lord for his benefits towards me? Kiswahili ndicho hicho, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyonitendea. Sijui kama kuna mtu ametendewa, sijui kama Bwana amekuwa mkarimu kwako. Huyu anauliza nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote aliyonitendea. Anasema, I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Zaburi 118 inasema hivi, "Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, because his mercy endureth forever." Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. What can I say? Ni njia gani ambayo ni bora zaidi kuliko kusimama mbele za Bwana tukiwa katika tamati ya Bwana, tukiwa katika tamati ya mwaka? What a better way to be in the presence of God, pasipo tu kukumbuka yale mambo yote yametutendea. Mwanazaburi anasema ya kwamba ni vizuri, it is good to count your blessing. Human being, wakati mwingi tunapenda counting our losses, tunapenda kuangalia ni mambo gani hayajaenda vizuri. Ningependa for a moment sahau yale mambo ambayo hayakwenda vizuri 2024, kwa sababu kuna mengine mengi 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 yaliyoenda vizuri. Ni wangapi wako hapa na wako hospitalini? Hakuna. Three are here. Some people are wako kule, na hata wale wako hospitalini kuna mambo mengi mengi. Wale hawawezi kuhesabu kitu ni wale pengine wako kwa mochari ama wale wako kwa majeneza. But wewe na mimi kuna mambo mengi sana ambayo tumetendewa. Tunapomalizia si tuyakumbuke. Mwana Zaburi huyu wa Zaburi 103 anasema bless, anaambia moyo wake, bless, bless the Lord, oh my soul, kwa sababu wakati mwingine moyo wako unataka tu kusononeka, unataka tu kukumbuka ni nani alikukanyaga, unataka tu kukukumbusha ni nini hauna, unataka tu kukwambia siku ambazo zimepita huko, ambazo mambo hayakwenda vizuri. Moyo wako kuna mambo hayo, lakini mwana Zaburi anamwambia moyo wake utukuze Bwana. Is that the right word? Kutukuza is the right word? Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Anasema naam, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako. E nafsi yangu umuhimidi. Si kuhimidi ni kuinua, si ni kupatia kitu hadhi, si ni kupeleka kitu mahali palipoinuka. Kuhimidi ni kutukuza, kuhimidi ni kubariki, kuhimidi ni kunena hadhi ya kitu. Anaambia moyo wake, e nafsi yangu, mtukuze Bwana, mwinue Bwana, mbariki Bwana. E nafsi yangu, mbariki Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu. Ndani yako kuna vitu vingi, yeye ananenea vyote, anasema vilihimidi jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Anasema, e nafsi yangu, mhimidi Bwana, wala usisahau matendo yale yote mema amekutendea. Zinaitwa fadhili. Wala usisahau fadhili zake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mtu ametendewa mema, kuna mtu ametendewa mema, kuna mtu ametendewa mema. Labda mwaka huu kulikuwa mtu alikuwa anaona 2023, kuingia 2024 hakuna kuona. Kuna mtu alikuwa anatembea 2023, 2024 hakuna kutembea. Kuna mtu alikuwa mambo, kuna mambo mengi umetendewa. Anamwambia moyo wake, e nafsi yangu, usisahau na fadhili zake. Haleluya. Anaanza the most important, anasema akusamehe makosa yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. If there is a tragedy in this life, ni tragedy ya kubeba Mzigo wa dhambi na makosa ambayo unakukosesha usingizi na unakufanya ujue hauna uhusiano na Mungu. Lakini huyu mwana Zaburi Daudi anasema, e nafsi yangu sasa muhimidi Bwana, usisahau fadhili zake. Ya kwanza anasema akusameheaye makosa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hata leo yeye, he is a God who forgives. He is a forgiving God. If you did something out of the way, out of the will of God, kama kweli kuna jambo ambalo moyo wako unasikia vizito, hata katika ibada hii unaweza simama mbele zake umwambie Bwana, sitaki kusonga another step, sitaki another day na mzigo huu, ninaomba unisamehe. Akusamehe makosa yako yote, na anasema hivi, akuponyaye magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. He is a healing God as he is a forgiving God. Yeye ambaye anatusamehe, yeye anatuponya. Nadhani huyu mtu wa Mungu sana sana ana address the soul. Magonjwa ya soul, magonjwa ya mioyo ndiyo magonjwa ambayo ni hatari zaidi kuliko magonjwa ya mwili, na sana sana magonjwa ya moyo ndiyo yanayosababisha mwili kuwa mgonjwa. So anaambia nafsi yake ya kwamba huyu Mungu anakuponya magonjwa yako yote. Nasikia watu wengi, proportion ile kubwa sana ni ile ambaye in our days wamegonjeka magonjwa ya mental illness, kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu, kuna mambo mengi, mahitaji mengi, na kwa sababu ya kuhesabu mambo hayo, moyo unaanza kuinama, tunapoteza matumaini kwa Mungu na tunashindwa tutafanya nini, tunaanza sisi wenyewe kujishughulikia, na unapofanya hesabu haziingiani, unapatwa na uzito wa nia. Lakini huyu mtu wa Mungu anasema huyu ni Mungu ambaye anaponya magonjwa yote ya soul, magonjwa ya mawazo, magonjwa ya nia, magonjwa ya moyo. Na kama anaweza kufanya hivyo, anaponya hata magonjwa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko wiki ya mwisho ambayo ninatamani tu tukuwe na nafasi hii ya kusimama mbele zake, tumwambie jambo siku ya leo, tuwe na wingi wa shukurani ndani ya mioyo yetu. Anasema aukomboaye uhai wako kutokana na kaburi. Ndio nilitangulia kusema tuko hapa leo kwa sababu hatuko makaburini. Amen. Maana pale hakuna kazi inafanyika. Ambaye amelala na dhambi zake ataamka nazo. Hivyo ambaye amelala na ndoto zake ni mwisho. Amelala na chochote kile alichokuwa nacho haezi. Lakini kama una ndoto, hata kama haujaiona ikitimia, if you have it, there is another day. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Siku mbaya ambazo umepitia, better days are ahead of you. The best days of life are you in the name of Jesus. Hivyo tunataka kuinua mioyo yetu tumwambie Bwana ni asante. Anasema aushibishaye, anashibisha, sijui ni kinywa kinashibishwa hapa ni nini? Let me see so that I may get it right. Anasema ya kwamba he who satisfies thy mouth with good things so that thy youth is renewed like the eagles. Tunapomaliza mwaka, labda wewe umechoka, na kuchoka ni kawaida ya mwanadamu. Katika uchovu ambayo umechoka, pengine kwa sababu ya yale umepitia, kazi na mambo mengine na mahangaiko, vita vya hapa na pale, huyu Mungu ni Mungu anajua hali yako ya kuchoka na ako tayari kukupatia another day, akuburudishe tena. Amen. Anasema ya kwamba yeye ambaye anasema Ujana wako kama tai. Tunajua kidogo vile tunaambiagwa kuhusu tai. Nilisoma mahali nikasikia every year, I hope it is not every year. Wanasema ni wakati tai amekaa, ameshiba miaka, ameanza kuchoka, mabawa yamekuwa ni mazito, hawezi pata chakula, ana namna ya kurudi hali ya ujana. Anaendaga milimani, anang'oa, anajifuta manyoya, anatoa manyoya yake yote, baadaye anagongesha piki yake inatoka, anatoa hizi makucha zake na anakaa pale akinyeshewa, jua likimpiga, but after some times anapata manyoya mpya, anapata new beak, anapata new makucha pia, anaanza kuruka kuliko vile alikuwa anaruka. Hata Mungu wetu ana namna ya kutuhuisha tena. Is somebody listening? Bwana asifiwe. Najua tukikaribia kufika mwisho wa mwaka, uchovu ni mwingi na mambo ni mengi, na unasikia ni kana kwamba hauwezi kusonga mbele. God have a very good plan for you and me tunapoendelea kukamilisha safari iliyo mbele zetu. Hivyo tuna nafasi ya kumtukuza Bwana. We should thank the Lord for the following na mengine mengi sana. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu because of who he is. Tunampatia Mungu utukufu kwa sababu ya yule yeye aliye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni nani? Si unamjua ni nani? Niulize tu, yeye ni nani kwako? Anafaa sifa kwa sababu ya yeye yule aliye. Zaburi 118 inasema ya kwamba kwa sababu yeye ni mwema, anasema haleluya, tumtukuze Bwana kwa sababu yeye ni mwema. He is good. God is anastahili sifa kwa sababu yeye ni mwema. Anasema kwa sababu fadhili zake ni za milele. Hivyo kama hakuna jambo lingine, siku ya leo tunaweza kumwinulia mikono, tumwambie wewe ni mwema, tumwambie wewe ni mwema. He is a good God. Yeye Mungu ni pendo, amejawa na upendo, amejawa na upendo. His love endures forever. His love endures forever. Upendo ama fadhili zake ni za milele, hivyo tunaweza kumtukuza kwa sababu ya fadhili ama upendo wake, fadhili ama upendo wake. By the way, huko vile ulivyo, sio kwa sababu ya vile ulifanya na bidii na kila kitu, ni kwa sababu ya fadhili zake. Nasema ni kwa sababu ya fadhili zake, ni kwa sababu ya fadhili zake. Hivyo tumshukuru kwa sababu ya fadhili zake. Jambo la pili, because of what he has given us. Tumshukuru kwa sababu ya yale kile ambacho ametupatia. Hiyo listi haiwezi isha, hebu jaribu, haiwezi isha, lakini baadhi ya mambo mengi ambayo ametupatia, ametupatia neema. He has given us grace through our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ulimwengu kule nje hawana hiyo, hawaelewi, hawana nafasi ya kushukuru. Wao wanaangalia bidii yao, wanaangalia ni kipi hakikuenda sawasawa, pengine hawakutia bidii sana, ama walionewa, ama hawakwenda kwa waganga, ama waganga wao walipoteza nguvu zao. Lakini sisi tuna Mungu ambaye ameachilia neema kwa maisha yetu kupitia kwa Mwokozi wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neema kupitia kwa Mwokozi wetu Yesu. Naweza soma kama una nafasi, sio sasa. First Corinthians chapter 1 verse 4. Tunaweza pia, God have also given us victory. He has given us through our Lord Jesus Christ. God have given us victory through our Lord Jesus Christ. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15:57.
Anasema na ashukuriwe Mungu atupatiaye kushinda kupitia kwa mwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. If there is victory in your life, ninapenda nikuambie that there is victory in your life kwa sababu Kristo ako ndani yako. You are more than a conqueror. Haumalizi ukiwa chini, unamaliza ukiwa juu. Victory is inside of you, kwa sababu Kristo ni ndani yako. Haijalishi vile ulimwengu wa nje unasema na vile mambo yalivyo, lakini tunaweza kumtukuza Bwana atupatiaye ushindi, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya shetani, ushindi dhidi ya majaribu, ushindi dhidi ya vita vya maisha. Ushindi wote tulio nao ametupatia Mungu, anastahili kutukuzwa kwa sababu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the Lord. Yeye Mungu ni mwema. Ninamalizia kusema because of what he has done, kwa sababu ya yale ametenda. Sijui ametenda yapi kwa maisha yako, lakini kama vile ndugu yetu alisimama hapa, hiyo nitasoma kwa sababu alitaja. Let's read Psalms 118. I got excited about this wakati Victor alisimama hapa, amerudia neno moja. Mlikuwa na mlijua ilikuwa ni neno kutoka from the Lord. I want to show you this now from the word because alisimama akarudia akarudia alirudia akarudia. Zaburi 118 verse 21. Hapo ndipo tunapomalizia mwaka. Nataka uone hiyo taswira. Usidanganywe na mawazo na watu na hali ambayo imekuzingira na shaitani. Anasema hivi, I will praise thee for thou hast heard me and art become my salvation. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Neno hili limekuja sana katika worship, that the Lord have heard your cry. That the Lord have heard your did you have any cry ulipokuwa unakuja, ama kuna mambo mwakani unaangalia, unaona milima, unaangalia, unashindwa. Tunapomalizia mwaka, tunamshukuru Bwana, he has answered me and he has become my salvation. Amenijibu, amekujibu, amekuwa wokovu wangu. Yeye pia ni wokovu wako. Si ni hizi ni prayer items ambazo unasimama unamwambia, ninakushukuru kwa sababu umenijibu katika kilio changu na katika hali zangu za unyonge na udhaifu, na wewe umekuwa wokovu wangu ninapomaliza mwaka. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Huyu Mungu ni mwema kwa sababu yeye mwenyewe he has redeemed us, ametukomboa. Mwanazaburi 118 anasema ya kwamba yeye ametukomboa kutokana na nguvu za mauti, ametukomboa kutokana na nguvu za shetani, ametukomboa kutokana na nguvu za dhambi. Ni Mungu mkombozi, na tunaweza kumshukuru kwa kutukomboa. Ni wangapi wamekombolewa? Wale wamekombolewa wainue mikono. Yeye ni Mungu mkombozi, anastahili sifa, maana ametukomboa kutokana pia na unyonge wetu, kutokana na udhaifu wetu, ametukomboa. Colossians 1:12, nisome hiyo. Kolosai 1:12, nisome hiyo, inasema hivi. Nikimaliza hapa nitapea watu wachache nafasi wasimame hapa tu, wasimame hapa tu kwa dakika 2, tunaweza pata watu saba. Those are about 15 minutes kwa sababu ya dakika za kubadilishana. So wasimame hapa tu waseme tu kwa vinywa vyao, Ni nini ambacho Mungu amefanya? Huenda hautaweza kusema yote, lakini unaweza kuwa tu na jambo moja tu ambalo ni very key mwaka huu ambalo kabisa Bwana amekutendea na unasikia ni lazima utaje, ili sisi na wewe tushiriki pia kumpa Bwana utukufu. Colossians 1 verse 12 inasema, "Giving thanks unto the Father which has made us meet to be partakers of the inheritance of saints in light." Kimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Tuna Bwana ametufanya watu wanaostahili kupokea sehemu ya urithi. Ametufanya tustahili. Kiingereza inasema he has qualified us. None of us were qualified by any standard. Lakini kupitia kwa Kristo, wewe na mimi sasa Bwana ametustahirisha. He has qualified us to be partakers of the inheritance of saints in the kingdom of light. Wewe na mimi tuna sehemu sasa ambayo tunaweza kupartake, kushiriki. By His grace, He has qualified us. Kama sina jambo lingine la kumshukuru, nimwambie ni asante. Mimi sikuwa qualified, wewe umeniqualify, umenistahirisha kuwa partaker, kuweza kushiriki sehemu ya urithi wako. Kuna urithi wa Mungu na wewe na mimi tumepelekwa pale tuweze kuwa warithi. Mioyo yetu hivi ni mioyo ambayo tunapomaliza mwaka, tunapoingia mwaka na wakati wote tuwe watu ambayo wanaweza kuwa na lifestyle ya shukurani. Lifestyle ya shukurani ni bora sana kwako na kwangu, hata tukimaliza mwaka. Mambo haya machache yanapatikana kwa watu ambaye wanatembea na mioyo ambayo imezoeshwa kumshukuru Bwana, inakusaidia to give credit where it is due. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know many times we forget to give credit? Tunasahau kila kitu ambacho niko nacho, hata kutembea, hata wakati hakuna pesa mfukoni. Hello, Bwana Yesu asifiwe. That kila kitu ni Mungu. Shukurani ni njia ya kusema yes, I know, ninatambua, nimepelekea anayestahili sifa hizi na shukurani. Ni njia, only when you are thankful ndio unamtambua Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is so powerful to be thankful because it helps us to give credit where it is due. It keeps us from bitterness. It helps us, it keeps us from maisha haya kuna mambo yanatutia uchungu, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na moyo wa shukurani, kwa sababu maandiko inasema tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Si hivyo ndivyo inasema katika Wathesalonika wa kwanza 5:18? Tumshukuru Mungu kwa mambo yote, hata kukanyangwa, ulikanyangwa ukasikia uchungu sana. Before bitterness ianze kutengenezwa, unamwambia Mungu, nakupa utukufu. Asante Bwana. Bitterness hiyo haitapata mahali. It helps us from being arrogant. Wakati pengine tumefanikiwa na tunaona ufanisi wetu, tunapoanza kumwambia Bwana ni asante, hiyo kiburi haitapata mahali. Thankful heart protects you from being arrogant. Thankfulness, being thankful inakushield from being arrogant. Unajua kama kuna kitu Mungu anachukia, amesema anachukia pride, anapigana nayo, na wakati mwingi inatunyemelea sana, lakini when I'm so thankful, naona Mungu left right katika shida zangu, matatizo mengi madogo, inanisaidia sana. It helps us, it keeps us from getting disappointed, from not disappointment but discouragement. It keeps us from being discouraged. It From being inatushield from discouragement. Shetani kama kuna silaha anajua kuitumia sana ni ya kukuvunja moyo. Anakuambia, you are not good enough. Wewe ni bure sana. See, you haven't achieved anything this year. You begin getting disappointed and discouraged. Bwana Yesu asifiwe. But when you have a grateful heart, moyo ambao una shukurani kwa kila kidogo na kikubwa, discouragement haitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakubwa wa Mungu wanapataka discouragement. Hata Elia siku moja ambaye alikuwa amefanya mambo makubwa, the next day analala kwa mletemu, anamwambia Mungu, niwe I'm not even better than my grandfathers. He is discouraged. But thankfulness, moyo wa shukurani unatushield from there. Kuna mambo mengi hatutaweza kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeahidi kuna madakika hapo, lakini siniseme tu ya kwamba a grateful moyo ambaye umejawa na shukurani. Let me say this. Tunapokuwa na mioyo ya shukurani inatusaidia. It protects us from letting our lives be defined by what we have not achieved. Did you hear that? Did you hear that? When we are grateful, we are protected from letting our lives be defined by what we have not achieved. Si kile hujapata ndio inakuja kukwambia wakati mwingine wewe ni bure. Bwana asifiwe. Kuna hiyo sauti tu inakuja tena. Shukrani inakusaidia kutojilinganisha, kwa sababu baraka yangu sio baraka yako. Hautajilinganisha kwa sababu baraka yangu sio baraka yako. Thankful heart helps us to remain humble. When we are thankful, we are humble. Kama hauna shukurani, una mambo mengi yanakusumbua. Thankfulness help us to reminds us of our need for God. Tunapoendelea kushukuru Mungu, inaendelea kutuonyesha vile tunavyomhitaji Mungu. Tusimame na miguu yetu, tuwe na neno la kumwambia Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu ya neno hilo ambalo tumelileta. Moyo wa shukurani ndiyo dawa ya kutonung'unika mbele za Bwana, hata wakati mambo haiendi vile unavyopenda iende. Inua mikono yako mbele za Bwana. Fikiria tu yale ya Bwana amekutendea. Ruhusu kinywa chako kifunguke, mwambie ni wewe Bwana umenisaidia umbali huu. Ni wema wako, ni fadhili zako. Nazitambua fadhili zako na utambua wema wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Umekuwa mwema kwangu. Kwa maneno yako umekuwa mwema kwangu. Kama unajua si bidii yako, tafadhali fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, ni wewe umenisaidia, umenibeba, umenibeba, umenibeba. Ni wewe umenibeba, umenifikisha hapo Bwana. Oh, ni mgongo wako, ni mkono wako umenipigania. Ni wewe, wewe ni Mungu, wewe ni mwema. Fadhili zako ni za milele. Pokea sifa, pokea utukufu wewe Mungu. Hakuna aliye kama wewe. Ni nani aliye kama wewe? Ni wewe pekee ambaye umetukuka sana, umeinuliwa. Na siku ya leo nikuletee nini mbele zako? Ila nilete kikombe cha wokovu, niliinue jina lako, nikutukuze, niseme Wewe umetenda, umetenda, umenitendea, umenitendea mkombozi Mungu, umenitendea. Wewe ni mwema, nimeona wema wako, wema wako kwa maisha yangu, wema wako kwa familia yangu, wema wako pia kwa huduma yangu, wema wako kwa afya yangu. Lepelena makapala eleba sande ele pandela kapalena kopa. Wewe ni Mungu, nasema ni asante. I say thank you, Lord. I say thank you, Lord. Palabera torabasatala pele parada makaparadeka orima shikabande, umenitendea mema, Mwokozi wangu, hata umenipa Kristo yeye ambaye sasa ninatembea kwa neema yake. Oh, mimi nimeokolewa kwa neema, oh, si kwa kazi. Hivyo nasema ni asante kwa neema ya wokovu, neema ambayo imenibeba, imenifikisha pale, ni neema yako Bwana. Malabina marabalaga lilibalaga na magalagana. Hey, inua moyo wako mbele za Bwana. Hey, nena na yeye. Kuna mambo mengi amekutendea. Hey, mwambie ni asante. Oh, mwambie ni asante. Hey, kwa hiyo neema. Hey, kwa huo uzuri. Hey, kwa hizo fadhili. La barena mozande lebelena maradorobozelina maganda lebena marando elebina malabalabalagande lelebabosala. Oh God, our Father, our God and our Lord, we just want to say thank you for the victory that you have given us, for the victory that you have given me through my Lord Jesus Christ. Victory against sin, victory against the devil and demons, victory against diseases, victory against every Ramina Marando, Ile Baruata, Umenima Ratwa, utukuzwe Mungu, wewe ambaye unanipatia ushindi kupatia kwa Kristo Yesu. Sasa nasema ni asante kwa ushindi huo, nasema ni asante kwa ushindi ambaye natembea nayo against sin, in the name of the Lord, against every demon, against every devil, in the name of the Lord. Kupitia kwa Kristo nina ushindi, ninanena ushindi huo, nina shukurani. Ninapofunga mwaka, ninafunga mwaka kwa ushindi kwa kile Kristo umefanya. Malabarasotaralu, Elena makapura mazeterelo, Elena marapurina makaparia mapraga, Elena na matendelele maborato, Elena maradesha la magande, Elena baragande mabozala, Elena baragande la baraganda la mabozala. Oh God, how I just want to thank you. Mana uri mazeria, uri kibili na kurusa.
Thank you, Lord, because your right hand is exalted. Your right hand, O Lord, is doing great things. We bless you. We bless you. Even as we close year 2024, your right hand is still exalted. Your right hand is still doing valiantly. That is why I shall not die. I shall live. Oh, turimikatula vina rakwa. Limene melene ribaboranda. Limalando lobozeli ribalanda. I will not die. I will live to declare the works of the Lord. I bless you because I will not die. I will live to declare your works. Receive glory. You did not let me die. You let me live to declare your works, O Lord. Receive praise. Receive glory. Receive worship. Receive honor. Hallelujah. Zile banda la bozele. Ile na marando la bozelia. Limarando la bozelia. I praise you, Lord. For thou have heard me, thou become my salvation. Nakushukuru wewe Bwana, maana umenijibu, umekuwa wokovu wangu. Asante Bwana, asante Mungu wangu. Mwaka wa 2024, with many challenges that came my way, Lord, I called upon you. You heard me, you became my salvation. I bless you. You fought my battles. I bless you. You became my axe of battle for me, oh Lord. I bless you. Thank you because of your name, the name of Jesus. Thank you because of your blood, the blood of Jesus. Thank you because of your spirit, the Holy Spirit. Thank you because of your word. Ilevante tropa, ilitaya paradia pararia, ilena maranda la babozala. We thank you, Lord. Waimbaji wafike mbele. Ile borosha la barakandelele baboza. Oh, nikupe nini Bwana? Oh, nikupe nini Bwana? Mema, usiinamishe, usikubali moyo wako uiname. Ametenda mema. Tunamalizia on a high note. We just want to let him know we are grateful. We are grateful. Tunataka ajue tuna wingi wa shukrani. We are grateful. Grateful people are joyful people. Waimbaji wako wapi? Waimbaji mko wapi? Mko wapi waimbaji? Waimbaji
Asante kwa wema wako, fadhili zako nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako nashukuru.
Asante kwa wema wako. Bwana ninashukuru. Umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 haleluya. Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu. Haleluya. Umenibeba kutoka mbali. Sasa ninasema haleluya. Umenibeba, umenibeba,
Situpatie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Ndiyo Bwana, makofi ya shangwe. Ametusaidia, amekubeba, amekupigania, amekutendea. In Jesus name, amen, amen. Napenda tunaendelea na ibada hii, kuna madakika zimebaki, lakini madakika hizi ni za we may get seated tafadhali. Tuna madakika machache. Tunataka, unakumbuka wale 10 walimwita Yesu, walikuwa ni wenye ukoma, hawakukubaliwa wakaribie yeye. Kwa hivyo walimwita, tusaidie, kawaambia endeni mkajionyeshe kwa kuhani. On their way wakawa wametakasika, wamepona, wakakimbia kila mtu kwake kujionyesha kwa watu wao. Lakini mmoja alipoona kilichotendeka alirudi kwake. Hiyo ni Luke chapter 17 from verse 14 down. Alirudi kwake na verse 18 maandiko inasema akatoa sauti akamtukuza yeye. Baadaye Yesu akamuuliza, je, si walikuwa 10? Wako wapi wale kenda? Akasema ni huyu tu mgeni amerudi ili aseme. Akamwambia, kwa sababu ya imani yako you are made whole. The rest got healed, ukoma. But this gentleman alipoona ukoma, akapona mawazo, afya, akapata afya ya mawazo moyoni. Kama alikuwa na biashara ikapona, familia ikapona. Tunaposhukuru Mungu, our brother said tunaongezwa. It is not minus, it is tunaongezwa. Kuna mtu ambaye ulisema mwaka huu Bwana unisaidie, kabla umalizike, ningependa nisimame mbele za watu wako niwatie moyo. Hapa sasa ni count blessings, inspiration that God have done something for you, na unasikia probably huu ni mwaka wa 2024, ni ushuhuda wa 2024. Oh, by the way, we don't do this now. We have like 15 minutes. First come, first serve. Our brother is here. Tupigie our brother shemasi wetu Jesse Gikunda, tupigie makofi mazuri. Timekeeper, who is the timekeeper? Because he is a deacon, ni dakika 3, wengine wote nitapunguza. Thank you. 3 minutes, just 3 minutes, ili tupee watu wengi iwezekanavyo.
Hallelujah. Praise the God. Bwana atukuzwe. Jameni, what a beautiful and a wonderful day. Praise God. Kufika hapo sio rahisi. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea, nimwalike rafiki wangu mkubwa hapa, Mama Mwenda, karibu. Kimbia tu haraka haraka. Dakika zinaenda. Haijawa rahisi kufika hapo, ni mkono wa Bwana umenibeba, tujibu hatujafika hapo. Ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana umetubeba, jameni, haijawa rahisi kufika hapo, ni mkono wa Bwana umetubeba. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Niko na furaha nikiwa mbele zenu asubuhi ya leo, lakini okay, saa 6 haijafika, bado ni asubuhi ambaye Bwana ametutendea kama vile Reverend amesema. Nimechukua nafasi hiyo ya kwanza kwa sababu singenyamaza, wapendwa, singeweza kunyamaza nikiwa na jamii yangu, kwa sababu mwaka huu umekuwa mwaka wetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo tulikuwa tumepanga na tukaambia Mungu wetu atusaidie. Reverend wetu akiongoza neno ambalo liweza kuongoza mwaka ukianza, lilikuwa neno kuu sana. Nani anakumbuka alikuwa anaongelea juu ya nini? Kama ulikuwa tumesahau, ni vizuri kufanya reference na kurudi kwa maandiko na mafundisho ambayo tunafundishwa. Alikuwa ananena juu ya moving in Naphtali anointing. Bwana asifiwe. Si mnishangilie juu nimewakumbusha. Yes. Na neno hilo mimi nilichukua neno hilo kwa njia kuu sana, na nikaambia Mungu anisaidie kumove with that Naphtali anointing. Na Naphtali anointing ikienenda na wewe inakutia moyo na kuchochea kile ambacho umepanga kufanya. Bwana asifiwe. Alikuwa na wakati mrefu, alifuatisha somo hilo karibu mawiki, majuma matatu, if I'm not wrong. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe wapendwa. Na kama wewe hutiliangi neno la Mungu maanani, neno la Mungu liko na nguvu na linafanya, iwapo tu utachukua hatua ya kuamini. Bwana asifiwe. Mimi niliweka neno lile katika matendo na imani kuu, na leo hii niko na ushuhuda kubwa sana. Bwana asifiwe. Je, uko tayari kusikia ushuhuda ule? Mimi nilikuwa nimetamani Bwana akanisaidie kuwa na mahali pangu na nijenge nyumba. Bwana asifiwe. Ni kweli tulikuwa tumepanga mikakati na nikaambia Mungu anisaidie, iwapo itafika Disemba kama hajafanya nitamlaumu, lakini Mungu ni mwaminifu sana, na mimi nikaendelea kufanya kile Mungu alinisaidia kufanya hata katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Haijalishi nimeweka mipango yangu, lakini nikamuhusisha Mungu, nifanye hii na wewe ukanitendee. Bwana asifiwe. Na nikaendelea na tukaendelea na maombi na kila kitu. Leo hii tuko kwetu katika shamba letu, kwa nyumba yetu. Tumshangilie Bwana mambo vizuri. Na ametubariki na nyumba, sio kanyumba tu, ni nyumba nzuri. Bwana asifiwe. Tumshangilie Mungu mara tena. Kwa hivyo mwaka huu wa 2024, katika miaka yote ambayo nimeishi Naivasha hii, mwaka wa 2024 ni mwaka ambao sitaweza kusahau kile Bwana amenitendea maishani. Iwapo uko pale ndugu yangu, dada yangu, na uko na matarajio na makusudio yako, nakuambia hivi, usife moyo, endelea kushikilia na kuchochea, na siku yako inafika na utasimama hapa useme kile Bwana amekutendea. Bwana awabariki sana. Mama.
Sema jambo tukimalizia.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Mimi sina mengi, ni kusema tu tuangalie kile ambacho tunachopanda katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe. Wanakwaya huwa wanaimba wanasema ya kwamba tuchunge sana kile ambacho tunapanda. Kwa hivyo ukipanda kidogo utavuna kwa udogo, ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Tuendelee kumtolea Mungu, naye ni mwaminifu, atatubariki wakati unaofaa. Bwana awabariki sana.
Situbariki Bwana. Let's bless the Lord because of that testimony. Amen. Amen. Mungu bado ako kazini. Nani mwingine ambaye anawashawashwa? We have some minutes. Mwaka haujaisha. Yes sir. Tumkaribishe kwa makofi. Because he's a young man, ataongea kwa haraka, 1 and 3/4 of a minute.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Kwa majina ni Malongo Victor, nimeokoka. Amen. Nimepewa one and a half a minute. Okay. So mi nasimama hapa nikiwa na moyo wa shukrani sana kwa sababu Mungu amenitendea. Amen. Yes, nilitoka hapa nikiwa mwanafunzi lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu mimi si mwanafunzi saa hii. Amen. Niliweza kumaliza masomo na nikagraduate. So hiyo nashukuru Mungu sana, na pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunilinda na hata kunipatia watu wazuri sana Nairobi. Praise the Lord. Nikiwa pale Nairobi niko na watu wanaitwa Rain City. Rain City. Praise the Lord Jesus. Yes, na wamekuwa watu wa baraka sana, nimepata opportunities kuserve na wao. And so far ninashukuru Mungu kwa sababu ya kitu moja sana yenye imekuwa ikinipendeza hiyo wakati wote. Praise the Lord. Ni kuona the young people coming to Jesus. Praise the Lord Jesus. Where I am in Nairobi, we have this movement inaitwa Gen Z Love Jesus. Praise the Lord. So tumekuwa tukifanya mikutano Nairobi. Recently tulifanya festival ya Gen Z and we had about 3,000 people coming for that meeting. And 144 souls gave their life to Jesus. 57 we baptized them hapo hapo. Na about 200 of them sahi wako under discipleship. So that is something that ninashukuru Mungu sana sana kwa hii mwaka wa 2024. Thank you so much, Dad.
Situshangilie Bwana kwa sababu ya Victor ambaye ameenda. There is not a greater joy kuona hawa wanarika hawa wakimpenda Yesu hivyo wanampenda, wanatuambia twende kwa magoti na tufanye mambo mengine. Ujue majority of them wamevuta bangi, hawajui majina yao, they have forgotten their names. Wako under influence ya madawa na mambo mengine. So when we see them in the house of the Lord, loving God, having testimonies, hiyo inatufaa tumbariki Bwana hata zaidi. Tuinue mikono, bariki Bwana. Amen. Sitaki kuomba, ni nani atakuja? Naona kama kuna mtu, inaonekana tumeridhika. Tusimame mbele za Bwana. There is great power hata kusema this is what the Lord have done for me. Wewe uko umekuja wakati nimesema tusimame. Haya basi.
Bless the Lord, my soul, oh my soul. Worship His His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name.
Nauliza waimbaji wafike hapa, tupatie Bwana sifa sasa. Tupe Bwana nini? Tumalize hii mwaka hii, this last Sunday of this year by giving him praise. Tupatie nini? Sifa huyu Mungu. Hivyo kaa tayari, tumpe Bwana sifa, tumpe sifa tu, tumalize tu na sifa. Hii wiki ya mwisho tumeshukuru, tumpe sifa tu, tumwambie hizi sifa ni zako Bwana, tunakusifu. We have like 10 minutes to do that. After that tutakuwa na dakika zingine kama 5 ama 6 za matangazo. We are releasing you to go home early. Okay.
Makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu. Tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ametupa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
In his presence. Tumekuwa na ibada nzuri, tumemshukuru Mungu. Natangaza ndiyo ibada ya mwisho ya 2024. Hata kama kutangaza si ni hivyo, ndio ya mwisho ya 2024 ya Jumapili. Namleta shemasi wetu Felistas afike hapa ili atuletee matangazo. Tunataka tuwafungue mapema kwa sababu tunaona bado you are still in a festive mood. Watu wako kwa festive mood, hivyo hatutaki.